Elimu ya fedha. Kuna watu ambao biashara zao zilikufa kwa sababu walipata hasara, lakini kuna watu ambao biashara zao ziliingia matatizo kwa sababu walipata hela nyingi kuliko uwezo wao wa kuzitunza zile hela. Unapofanya biashara, tunatarajia utapata pesa. Ukipata pesa ambazo huwezi kuzitunza, utasababisha biashara yako isifanikiwe. Sasa lazima uwe na elimu ya fedha kidogo angalau ya kukusaidia. Na nitazungumza vitu vichache kuhusiana na masuala ya fedha, kwa sababu fedha ni kati ya eneo ambalo hatufundishwi. Hata mashuleni hatufundishwi mambo ya fedha. Tunakuja kuyakuta tukiwa watu wazima au tukiwa tumeshaanza biashara. Sasa kuna mambo machache ningependa niyazungumzie. Ya kwanza, unatakiwa kujua kwamba fedha hazitoshi siku zote. Fedha hazitoshi. Kama leo una mtaji wa 500,000, alafu unatengeneza 100,000, bado haitatosha. Kesho tukakuongezea tukakupa mtaji wa 2,000,000, ukawa unatengeneza faida 500,000, bado haitatosha. Ndio maana ukiangalia duniani, maskini wanaendelea kupambana, wa kipato cha kati wanaendelea kupambana, wenye pesa zao mabilionea bado wanaendelea kupambana. Bakhresa bado anaendelea kuuza ice cream mpaka leo na hela zote zile. Kwa nini? Pesa huwa haifanyi nini? Haitoshi. Kwa usije ukasema eti siku nikiwa na hela nyingi nitaanza kuwa na nidhamu ya pesa. Uongo. Kama una nidhamu kwenye 50,000 unayopata leo, huwezi kuwa na nidhamu kwenye 100,000 utakayopata kesho. Kwa pesa haitoshi siku zote, ujue hicho kitu. Haitakuja kukutosha, kwa sababu kadiri unavyopata pesa nyingi unabadilisha pia mtazamo wako, unabadilisha matumizi yako na majukumu pia yanazidi kuongezeka. Jambo la pili kwenye fedha ni kwamba fedha inahitaji nidhamu. Pesa inahitaji nidhamu. Usipokuwa na nidhamu, pesa haiwezi kuwa rafiki yako. Nidhamu maana yake ni kujua pesa nilionayo ninaitumiaje, naitumia wapi na kwa sababu gani. Uwezo wa kujinyima kutumia kwa ajili ya kufurahisha watu ili ukuze biashara yako. Nidhamu ya pesa. Kuna watu ambao wameshashika pesa nyingi sana, lakini kwa sababu ya kukosa nidhamu, pesa hizo hazijawahi kubadilisha maisha yao. Kuna watu wameshawahi kupewa mikopo mizuri tu mikubwa. Kuna watu hata hapa nikiwauliza, hivi unafikiri unahitaji kiasi gani ili uweze kufanikiwa kwenye biashara? Kuna watu wako hapo watasema nahitaji milioni 1, nahitaji milioni 2, nahitaji milioni 3. Na unawatafutia hiyo pesa, utawapa na bado biashara haitakuwa na watapoteza. Kwa nini? Sio kiwango cha ile biashara, sio kiwango cha ile pesa unayopewa, ni nidhamu ulionayo juu ya pesa ulionayo. Na nafikiri ndicho ambacho kimetukumba kwenye pesa za mikopo ya halmashauri. Nidhamu. Mpaka sasa utaratibu inabidi ubadilishwe kidogo. Kukosa kwa nidhamu. Mtu anapata hela, akipata ndo kwanza anataka kuwaonyesha kila mtu kwamba leo nimefanya nini? Nimepata hela. Akikuta tu una njaa nini? Ngoja nikutoe hapo. Hela hiyo ya mkopo hiyo. Anataka kuonyesha. Kukosa nidhamu ya kifedha. Jambo la tatu ni kukosa nidhamu ya kuweka akiba. Na hii nimeizungumza pale mwanzoni. Nidhamu ya kuweka akiba. Na njia nzuri ya uwekaji wa akiba ni kujiweka kwenye vikundi. Kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza wakawa na nidhamu yao binafsi ya kutengeneza akiba. Ukiwa kwenye kundi na kulazimisha, kama ni kila wiki utakuwa unaweka pale unanunua hisa, maana unajilazimisha kuweka akiba. Jambo la nne kwenye elimu ya fedha, usiishi kwa ajili ya kupendezesha watu. Narudia tena, usiishi kwa ajili ya kupendezesha watu. Ishi maisha yako. Kuna watu kilichowagharimu kwenye biashara na mambo ya fedha ni kwa sababu wanataka wawathibitishie watu kwamba wao wamefanikiwa. Nia sio uwaonyeshe watu kwamba umefanikiwa. Nia ni wewe ufanikiwe kweli kweli. Kwa usifanye vitu ambavyo vinakuingiza kwenye madeni, vinakuingiza kwenye mikopo, vinakuingiza kwenye matatizo, ili tu wathibitishie watu kwamba na mimi nina hela. Kuna watu wananunua nguo za gharama kubwa kuliko uwezo wao. Wapo. Wengi wananunua viatu gharama kubwa kuliko uwezo wao.
Ukiangalia, ukifuatilia ndani, kwa nini anafanya vile? Anataka tu kuwapendezesha watu, anataka kuwathibitishia watu. Ukiishi kwa kuwapendezesha watu, uwe na uhakika huwezi kufanikiwa kwenye biashara. Ishi kwa malengo yako. Kila mmoja wetu yuko kwenye hatua tofauti ya maisha. Kila mmoja wetu ana malengo tofauti na mwenzake. Wewe ishi kwa malengo yako, ishi kwa hatua zako, ishi kwa staili yako.